Na kauli ambazo zinasemekana kwamba ubora walioonyesha Yanga dhidi ya AS FAR Rabat ni kwamba nyinyi mnatakiwa mchukue kitu pale kutoka kwa Yanga, kwa maana wao mchezo wao ulikuwa ni tough tough.
Ubora wa Yanga ulikuwa kwa refa tu. Refa ndo kaifanyisha Yanga iwe bora.
Kivipi sasa?
Si baada ya kutumia ile tunasema home advantage. Baada ya kuwanyima wale jamaa goli lao ndio ukaonekana pale ubora wa Yanga. Lakini tofauti na pale ile mechi wale jamaa walikuwa wanavua lile goli wanaweka lingine.
Lakini Yanga walikuwa wanapiga mpira mzito ukiangalia.
Mpira gani? Mpira gani?
Angalia
Ile goli lililoenda kupigwa, ile goli waliopata imepigwa pasi ndege. Yaani kwamba bwana itemkuta huyo huyo, si umeelewa?
hizo engo.
Engo gani shehe, kuna mabeki wawili imepigwa mbele. Yaani pasi tunavyozungumza pasi ya mwisho watakiwa upige kwenye njia. Yule kapiga mpira wa juu. Mpira wa juu sio pasi assist ya kusema labda, kwa sababu wataalamu wanakuambiaje? Mpira wote uliokuwa juu sio wa mtu, ni wa wote.
Lakini ile imelengwa kwa mtu fulani.
Kulengwa wapi? Wale jamaa mabeki wenyewe walikuwa wamejisahau tu, si umeelewa? Kwani Dube kakosa ngapi zile? Kwa hiyo ile mechi ilionekana bora kwa sababu ya maamuzi mabovu ya refarii, si umeelewa? Ni sisi, mimi binafsi siwezi kulizungumzia ile, hayo ndio yashatokea, si umeelewa? Na siwezi kulikataa, ndio ishatokea. Yaani mpira refa chochote atachokiamua ndani ya dakika 90 zile, kikawa kile kimetokea, huwezi kukipinga wewe binafsi, si unanielewa? Huwezi kukipinga, refa ndo kashaamua kwa sababu ndo mtu wa mwisho. Utabadilisha matokeo ya jana yaliyotokea? Huwezi kuyabadilisha. Ya juzi huwezi kuyabadilisha, hata ya jana huwezi kuyabadilisha.
Hata hivyo pia hata ingekuwa suluhu pia ni vile bado mtakiwa mchukue kitu kwa sababu Yanga asingefungwa ile mechi, ila nyie mmefumuliwa.
Tushukuru kwamba tumemaliza mchezo salama, wachezaji hawajapata majeraha. Na pia tuwapongeze kwamba wamepata nini? Ushindi. Kwa sababu gani? Kile ambacho walichokuwa nakitafuta ndicho walichokipata. Simenielewa?
Kitu gani?
Si ushindi, pointi 3 wamepata, wameokota.
Ndio wameokota.
Pamoja na mambo yote yaliyotokea, lakini lengo lilikuwa kupata pointi 3. Hata ukimwambia kwamba mshabiki yoyote yule, hata ukimwambia kwamba yeye wale wamebebwa, hawezi kukuelewa, simenielewa? Lakini kilichoonekana kwenye TV kila mtu kakiona, simenielewa? Hawezi kukuelewa kwamba amebebwa. Lakini kilichotokea jana kwetu sisi wanalunyasi, matarajio yalikuwa sio yale, simenielewa? Matarajio yalikuwa ni kupata pointi 3. Lakini siku mbaya kazini, tumefanya vibaya, wenzetu wametumia nafasi, tumeweza kuchukua ushindi ndani ya Stadio Benjamin Mkapa. Mimi na imani kwamba hii michezo mitano iliyobakia tuna uwezo wa kupata pointi za kuweza kuhakikisha sisi tunafuzu kwenda hatua ya nini? Kwa sababu wale ambao tulikuwa tunawategemea kila mtu ashinde kwake, mojawapo Experience kwake katoa sare, simeelewa? Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na Stade Malien.
Kwa mna uhakika.
Tuna uhakika tunaweza tukapata ushindi kule ugenini. Tukitoka hapo tunaenda kucheza na Experience mwezi wa kwanza hiyo Januari hiyo. Baada ya hapo tutarudi tena Tanzania na Experience tena. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tukichakata karata vizuri hapa, tukicheza vizuri, tukijituma kwa sababu ya Simba, tunaweza kupata point. Hii michezo hii kwanza hizi.
Kwa mlipigwa jana likawa mmepata funzo fulani. Kwa hiyo mechi zijazo hamtarudia mwile mlichokifanya hapa.
Hii kwa jana iwe ni funzo kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Yaani ile mechi ya jana wakaiangalia kama ni funzo, simeelewa? Hiyo ni funzo kubwa. Simeelewa? Kwa sababu gani? Unapokuwa nyumbani mashabiki wanakuwa wengi sana. Mshabiki ndo anakupa nguvu ya kuweza kukusaisha wewe upambane. Na hakuna sehemu nyingine ya kujiamini kwa mchezaji yoyote yule, ni sehemu ya nyumbani. Ugenini huwezi kujiamini kwa 100%. Simeelewa? Ugenini utakuwa na asilimia labda 50, 40 mpaka 60. Mungu akikujalia unaweza kupata mpaka 70% mpaka 80, simeelewa? Lakini aliyekuwa nyumbani ndo anajiamini kwa asilimia nyingi zaidi kuliko yule aliyekuwa ugenini, simeelewa? Kwa hiyo sisi jana tulikuwa kama tuko ugenini binafsi.
Mpo nyumbani.
Tuko nyumbani lakini tulikuwa kama tuko ugenini kwa sababu ndio hivyo sasa, ndio kilichotokea hicho.
Lakini ndio mpo nyumbani tena. Yaani wageni wamekuwa kama ndo nyumbani kwao, ila nyinyi nyumbani kwenu mko kama ndo mpo ugenini.
Mimi nikwambie kitu kimoja ambacho watu hawakijui. Petro sio timu ndogo. Petro ni timu kubwa. Petro ina nini? Ina historia kubwa kwenye CAF Champions League. Si umeelewa?
Kwa ni yake ninyi kufungwa.
Sio kutufunga, ni haki yetu. Matarajio yalikuwa sio kufungwa. Wala wametufunga kwa sababu ni mchezo wa mpira. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw, si umeelewa? Yule hajaja kufungwa, yule kaja kutafuta kuja kucheza mpira kwa hakikisha anapambana na anapata matokeo. Si umeelewa? Lakini Mungu amemjalia amepata matokeo, si umeelewa? Yeye kwa mimi nakuambia kwamba sisi hatukuwa kule, matarajio yetu yakuwa kama ni vile tulivyotokea jana. Si unanielewa? Lakini Petro nikwambie, Petro Atletico de Luanda sio timu ya kubeza, si umeelewa?
Sisi waga tunaongea sana kwenye vyombo vya habari, vyombo vya media hizi. Tunaongea kwa sababu ya sisi mashabiki wa Simba na Yanga wenyewe kucharulana, lakini ukija kuhalisia, ukiangalia historia zake yule kamtoa Mamelodi Sundowns kwao South Africa. Angola walitoka sare ya 2-2. Wakaenda wakacheza kule South Africa, Mamelodi akapigwa 2-1 kwao, si umeelewa? Yule Petro Atletico di Luanda kacheza kwenye mechi 6 za makundi, hajaruhusu goli hata moja. Si umeelewa? Historia hiyo Simba hajaiweka, wala National hajaiweka, wala Mamelodi hajaiweka. Kaiweka yeye mechi 6 hajaruhusu goli hata hili moja, si umeelewa?
Moja.
Kwa hiyo yule sio labda timu ya kubeza. Sema sisi tunapenda sana siasa kuliko vitendo. Si umeelewa?
Nyie ni siasa.
Ni siasa nyingi kuliko vitendo. Mechi ya jana itakuwa funzo kwetu sisi, mechi ya jana itakuwa funzo kwa benchi la ufundi, mechi ya jana itakuwa funzo hata kwa wale mashabiki ambao hawajitambui, si umeelewa?
Washabiki hawajitambua. Wakati jana tumeona mashabiki wengi walikuwa wanatoka na vilio, wengine wanaanza kulalamikia tena viongozi. Viongozi, kuna viongozi pale maji. Si virusi, si nini nini, mambo ni mengi.
Mimi nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui, si umeelewa? Nikwambie kitu kimoja kwamba mashabiki wa Simba walio wengi ndio tunasababisha kwamba sasa hivi ukienda uwanjani uone kwamba mashabiki hawaingii wengi uwanjani. Si umeelewa? Yaani ule uitikio wa mashabiki kuingia uwanjani umepungua sasa hivi kwa sababu ya wale mashabiki ambao wanajifanya wale wakubwa wanaojulikana wale. Si umeelewa?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu moja kwamba unajua mimi ni mjumbe, si umeelewa? Unavyokuwa unafahamika Simba, si umeelewa? Yaani unavyokuwa mshabiki mkubwa unafahamika kwenye media zote, mashabiki wengi wengi wanakufahamu bwana huyu fulani, si umeelewa? Wewe unakuwa na watu wengi, hata kwenye peji yako unakuwa na watu wengi. Maana yake wale wanakusikiliza wewe, si umeelewa? Ukiwa kiongozi wa mtaa, wananchi wako wanakusikiliza wewe, si umeelewa? Kiongozi wetu anasema kitu gani? Ukiongea vitu ambavyo havitakiwi vya utopolo utopolo, maana yake wewe hata wale wanakufuata wewe, watakufuata wewe, watakufuata vile kiutopolo utopolo. Kwa mashabiki wengi wa Simba Sports, sisi tulio wengi tunasababisha kwamba Simba isiwe na mwitikio mkubwa kwanza ya mashabiki uwanjani, kwa sababu ya wale ambao wanajifanya wakubwa. Leo wanaongea hiki, kesho wanaongea kile, si umeelewa? Kwa maana moja, kilichotokea jana, yale yale yalikuwa yanaongelewa kipindi cha nyuma, hawataki viongozi, wanawalaumu viongozi, sijui kocha, yale amerudia kwa wale wale mashabiki wale wale, si umeelewa? Kwa wale wale wamejirudia tena. Ndio maana ukaambiwa hivi, askari wa mali asili wa wanyamapori anakuambia simba akila nyama shehe atafutwe auliwe. Si umeelewa?
Kwa nini sasa?
Akila nyama ya binadamu atafutwe auliwe. Simba ukiona amekula nyama ya binadamu mtafute auliwe. Si umeelewa?
Atakula sana.
Atawala sana binadamu. Kwa hiyo ndio sawa sana mashabiki wale wakubwa wakubwa wale wanajifanya mainfluencer wakubwa wale. Si umeelewa? Yaani kwamba wale ndio wanatufaisha sisi Simba yetu iwe na taswira mbovu. Yani kwa namna moja unaona kwa mfano
So itoshe kusema kwamba mashabiki wale wakubwa wakubwa ama nasema influencer kabisa wa Simba Sports Club ni kwamba ndio wanaidondosha Simba kwa upande fulani.
ya hiyo kwa 100%. Hiyo ni kwa 100% wanaidondosha Simba kwa sababu gani? Wale sasa hivi unaambiwa jana wewe Ahmed Ally umemsikia jana? Mimi nikutolee mfano tu Ahmed Ally, Ally Kamwe, sijui Hashimu Ibwe au wasemaji wote au vilabu vingine huko. Klabu ikifanya vibaya, wale wangekuwa wanazungumza tofauti na ile kimchezo. Wewe unafikiri leo hii Ahmed Ally akiwa kwa matokeo ya jana angekuwa anazungumza labda kama anavyozungumza wale wengine mashabiki maandazi wale. Wewe unafikiria ingekuwaje?
Mashabiki wangetia jamaa kweli.
Wangejitokeza uwanjani kwa sababu Ahmed Ally wanamfuata wengi, si umeelewa?
Hamna.
Watu wengi wanamkubali, lakini hawezi kuzungumza vitu vya kijinga, si umeelewa?
Msemaji wa
Washamba walio wengi, mashabiki wa Simba Sports wengi ni washamba, si umeelewa?
kwa mashabiki wa Simba ndio washamba.
Washamba wale wakubwa wakubwa, wale walio wengi ni washamba ambao ndio wale wale tu, si umeelewa?
Wewe na wewe au? Kasema wewe.
Mimi najitambua, siwezi kumtukana kiongozi, umesikia? Hii ni football, si umeelewa? Sio netball, hii ni football, huu mpira wa miguu, si umeelewa? Sio mpira wa mikono.
Kwa mashabiki wanaotukana viongozi na washamba.
Pale jana walikuwa wanapambana wanaume 22, si umeelewa?
Ndio.
Na unaambiwaje? Ukiona mwanaume mwenzako amekamilika usimdharau, si umeelewa?
Ndio.
Kwa mashabiki wa Simba Sports wengi ni washamba wale mafuensa, tena mafuensa wale wakubwa ni washamba. Kwa sababu gani? Kwa mchezo wa jana wakati before Simba ilivyokuwa anafanya cheza, tunacheza na JKT, watu walikuwa wanasema pira matatu hao hao, pira sijui maleleni sijui nini, lakini jana wao wamegeuka, wao wanafanya nini? Wanatafuta kutukana mitatu tena, wanamtukana mara sio meneja, mara sijui kocha, sijui nini.
Hawataki kila mitatu.
Sasa mimi najiuliza kama anatafuta viral kupitia Simba Sports, basi wasijaribu timu, simeelewa?
Wanataka ni training.
Sio tafuta training labda kupitia Simba Sports, basi wasijaribu timu, watafute kwa design nyingine.
Hawa sio mashabiki na hawa sio wanachama, hawa ni machawa tu, labda kuna vitu vyao wanavitaka wenyewe binafsi, si umeelewa? Kwa sababu wewe kama unajitambua huwezi kuongea vitu vya kijinga, ushamba unakuwa mwingi. Mashabiki wa Simba, my friends wengi wa Simba ni hii, lazima walisikie kwamba ni washamba. Tuisupport timu ambapo inapofanya vizuri, tuwape moyo viongozi na wachezaji na benchi la ufundi. Sisi ndio kioo cha hata wale mashabiki ambao hawana uwezo wa kuweza kwenda uwanjani kufanya nini, wanunua tiketi wale wadogo wadogo, tuwape. Sisi ndio kioo chetu, tunatakiwa tuwaambie sisi bwana, kile kilichotokea ni mchezo wa mpira, tujipange kwenye mechi inayokuja, tushikamane. Slogan yetu ni nguvu moja, lakini washamba wamekuwa wengi, mashabiki wa Simba Sports, my friends wakubwa, si umeelewa?